Nirudi nipige U-turn nirudi pale pale kwa Sowah, maanake kuna vitu vimezungumzwa labda tarudi kwa Aziz Ki bila shaka, lakini ilibidi nizungumze kuhusu Sowah maana mimi nina mtazamo tofauti nafikiri kuhusu ambacho kimezungumzwa kiukweli.
Alafu utarudi pia kwa Aziz Ki. Sawa.
Yaani perspective yangu ni tofauti, au kunaweza kukawa kuna vitu ambavyo vinachangia hichi ambacho Nasri akizungumza, lakini ukiniuliza mimi kwa namna ambavyo nimemfuatilia Sowah na hata huko alikotoka na aina ya magoli ambayo anaweza kufunga na kile anachoweza kukifanya, Jonathan Sowah sio mshambuliaji wa kwenye boksi. Yaani labda kama ni majukumu ambayo amepewa hivi sasa, lakini ukiniuliza mimi, Sowah anaweza kufanya kila kitu. Kwanza sidhani kama hawa ambao tumewazungumzia kama sehemu ya kutolea mifano kwenye klabu kubwa, sidhani kama kuna ambao wanaweza kufinish vizuri kama Sowah. Kwa sababu kwanza anatumia miguu yote miwili, then pia hata kwenye tight angle anaweza kufunga, first touch yake ni mzuri, ni mzuri hewani, alafu pia uelewa wake wa mchezo ni mzuri. Yaani anajua nafasi sahihi iko wapi, namna gani ya kuishambulia, na anaweza kufanya hivyo hata kwa kulink. Yani anaweza akashuka akaja aka lay off. Maana unajua saa nyingine kuna ile kushuka unakuja una lay off alafu unatarajia kuna pasi itapigwa, kuna nafasi umeshaiona. Lipo miongoni mwa magoli yake ambayo amefunga kwa staili hiyo. Amedrop, amekuja amegusa pasi moja, then ikawekwa nyuma ya safu ya ulinzi, yeye akafanya run kwenda kuikimbilia. Lakini pia zipo nafasi ama yapo aina ya magoli ambayo amekuwa akiyafunga hata alipokuwa Medeama, ambayo unaona kabisa move ya goli anaianzisha yeye, then anakuja kuwa mnufaika wa kuja kumalizia shambulizi ambalo alilianzisha. Yani anaweza akaanzisha shambulizi yeye, akacombine na mwenzake, then akaja akafinish, kama ni kwa kichwa, kama ni kwa chochote. Na hata nje ya box Sowah anafunga. Sowah anafunga magoli nje ya box vizuri tu, mita 25, anaweza kukunjuka, anaweza kushoot from distance, anafunga.
Anaweka.
Yes, yani kwa mimi nilivyomuona na aina ya magoli ambayo anafunga ni all round player. Kwanza hata timu ikiwa inashambulia unamuona kabisa yuko comfortable kupokea mpira akiwa nje ya box. Mara nyingi sana ni upande ule wa kushoto. Unamuona ni kama anapokea kabisa mpira kutokea kushoto, na yapo magoli ambayo anafunga kwa staili hiyo pia. Anaweza akaingia, anaweza akacut in kutokea pembeni, akacurve, akafunga nje ya box pia. Na anaweza akafunga nje ya box akiwa katikati pia. Sasa inawezekana kwa alichokizungumza Nasri kwenye hichi ambacho tumekiona kutoka kwa Sowah kwenye kipindi ambacho yuko Singida, labda ni issue ya majukumu. Kwamba bwana, kulingana na sisi tunavyocheza, sisi tunataka labda wewe uishi zaidi kwenye penalty box. Lakini Sowah ni mshambuliaji ambaye unaweza ukampa majukumu yoyote all round kama center forward na akayafanya. Yaani ukataka kwamba aje link up, anaweza apokee mpira pembeni timu ikiwa inashambulia, yani nje kabisa ya box, bwana tunataka tukiwa tunashambulia usikae na ma center forward. Kwa sababu mtu kama Sowah kiukweli anakuwa ni changamoto sana kudeal naye, kwa sababu position ana take nyingi nyingi uwanjani. Yani yule sio mtu ambaye anajibananisha tu na center forward hivi. Anaweza akapokea mpira pembeni, anaweza akaingia nao mwenyewe ndani. Hata mguuni uwezo wa kukaa na mpira ni mzuri. Anaweza akadribble hivi, mkija watu wawili anaweza kukaa na ule mpira. Kwa hiyo nafikiri labda ni issue ya majukumu, lakini ukiniuliza mimi package ya Sowah ni kubwa kwa namna ambavyo nimeona magoli ambayo anaweza kuyafunga toka yuko Medeama. Ukimtizama aina ya magoli ambayo amekuwa akiyafunga tangu akiwa kwao Ghana, ni mtu ambaye ana package kubwa. Magoli ya vichwa unayaona, anaweza kufunga nje ya box vizuri tu, anaweza kukevu nje ya box, miguu yote miwili inafanya kazi kwenye tight angle, first touch yake ni nzuri, vyote hivyo anaweza kuvifanya. Issue ni kwamba labda unataka nini kutoka kwake kwa wakati huo, kwa sababu Maulid, we lazima ujiulize. Unajua hata kama tunasema ligi yetu ni nyepesi, lakini ukiutazama huo wastani wa goli moja na kidogo kwa mechi tulizocheza, yani siamini kwamba ni issue tu ya kuwa finisher mzuri, lakini vipo vitu ambavyo inabidi uwe una uwezo wa kuvifanya ambavyo ni katika ubora. Mimi naamini moja kati ya vitu ambavyo anavifanya kwa ubora Sowah ni aina ya movement anazochagua kuzifanya uwanjani.
Wasafi Soap, usafi kama wote.